Dazu, kama ulikuwa na matatizo usingeniambia. Aibu hii.
Side, mimi sina hata mtego. Wewe ndo mwenye matatizo.
DJ Vani mzee wa vinanda.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, mimi sijarogwa.
Heka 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 mitaani.
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche kibendu. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, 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 yalau. Ah, ayo. Mungu wangu pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi, lazima nikuoe.
Dazu, kama ulikuwa na matatizo usingeniambia. Aibu hii.
Side, mimi sina hata mtego. Wewe ndo mwenye matatizo.
Tulia, tulia basi Dazu, unaniumiza.
Naumia. Oh, Side naumia.
Tulia, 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 tulia. Sasa kama uko unajua mambo haya, si unashawishi nini Dazu? Unanishawishi nini eh?
Oi. Jafari.
Mwenzetu kila siku mawigi mapya na unazidi kunawiri.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, mimi sijarogwa.
Yaani dadangu huyo umwambie mawigi, nguo ndo vitu anajua, lakini maendeleo hataki. Nilimfuata hapa nikamwambia masuala ya vikoba tujiunge, we alinichamba. Hivi kuna ubaya jamani mwanamke kuhifadhi pesa zako? Kuna ubaya gani?
We, vikoba sasa hivi watu wanatapeliwa. Kwanza vikoba vyenu hivyo mnavyosema vikoba vikoba, mmesajili au mnasema tu vikoba vikoba?
Tumesajili. Yaani tumesajili kabisa, alafu yule dada hana hata shida. Hivi watu tuko zaidi ya 10, anatudhulumu vipi? Tunapajua hadi kwake. Hapana, hawezi kutudhulumu.
Sikiza niwaambie, mimi sina vikoba wala mikoba au nini?
Dada Maida.
Kitu gani?
New habari mtandaoni za moto moto dada.
Kitu gani?
Mambo haya hapa. Kazi hiyo.
Kitu gani?
Usijafari super jamani.
Hey!
Mungu wangu jamani.
Ah, ushidazui jamani, mama vikoba.
Mungu wangu jamani.
Hebu subiri.
Wamenasiana hawa.
Yaani kama Mungu asubuhi nikanunua kivoto mimi niingie mtandaoni nakutana na hizo za moto moto.
Hili tukio wapi? Yaani limefanyikia wapi?
Kwa Dumba pale. Geti kwa Dumba pale.
Pale maana mle pale Facebook pale pale ndani pale. Tuondoke pana loji pale ndani.
Ndio.
Ndio pale karibu na Facebook.
Jamani.
Umesikia? Sikia nikwambie, naomba unisikilize. Umesikia? Mimi sipendi kupigana na watu. Alafu ugomvi mimi sipendi. Mimi sio mtu wa ugomvi hata kidogo. Sawa? Ila unachokitafuta kwangu mimi utakipata tu. Umesikia? Usiseme hapana, usiseme hapana. Kama unajua kabisa mimi hapo nimewekeza nguvu zangu. Hapana kivipi? Sawa? Kwa sababu mimi nahangaika, unajua mimi nahangaika usiku na mchana, mimi napambana mwanangu, mimi natumia nguvu. Eh? Haiwezekani, nimeshasema sitaki. Sasa mbona mnalazimisha? Hizo biashara mimi sasa hivi sitaki. Tena mwambie na nani, mwambie Ima kabisa mimi tukionana mimi nitafanya kitu ambacho hajategemea kabisa. Ah, penda sana kwa vijana mudi. Mimi sipendi hayo maisha bana. Nyie mnapenda kila siku tulaumiane tu. Nyie watu wazima hawa. Ah, ndio hivyo mimi ninavyokuambia sitaki, sitaki. Sasa kwa nini mnanilazimisha? Nyie mnanichukulia poa nadhani, hamnijui vizuri. Mnataka kunijua rangi yangu ikoje, si ndio? Nilichosema mimi ninakuja, sawa? Mimi sasa hivi hapa nyumbani najiandaa kutoka, nakuja huko huko, na nikija huko ndo tutaongea vizuri. Unajua nyinyi mnataka kumtawala kipumbavu nyinyi. Ah, bia na mudi tu, yaani
Oa mzee baba, inakuwaje? Oa baba, inakuwaje?
Safi.
Kuna ndugu yangu alinielekeza nije mtaa huu. Sasa sijajua ni mazingira gani. Nilikuwa nazima simu yako maana simu yangu imepata hitilafu kidogo ya imekata chaji ndugu yangu. Nilikuwa nazima simu yako nimpigie ajue mimi nipo mazingira haya kanishafika.
Huyo mwanao anaitwa nani?
Chiza anaitwa Koshi.
Najua blaza, mimi ni mzaliwa wa ile eneo na hakuna mtu nisiyemjua huu mtaa, sababu ni mtaa wangu, nimezaliwa, nimekuwa hapa, kila kitu changu nimefanya hapa, lakini hilo jina sijawahi kulisikia hapa mtaani.
Huyu ni shemeji yangu. Alinielekeza tu muda mrefu, lakini leo nikamwongoja nije kumtembelea na amenielekeza yupo mtaa huu. Kwani huu si ndo mtaa Heka Heka?
Ndio.
Eh, yaani huyu ndo amenielekeza kwa mtaa huu.
Huyo jamaa yukoje kwanza?
Ah, ni mchizi fulani hivi, tolo ameenda juu, off white.
Sio kama umedanganywa jina blaza.
Hamna.
Poa, kaja namba yake.
0755 97 53 84.
Naitwa.
Eh, mwamu. Vipi? Ah, shemeji yako hapa Msindo. Eh, afu nipo hapa.
Jamani. Jamani.
Ndio maana jua linazidi kuwa kali jamani. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni ndio haya. Hivi kweli jamani, mtaa una nini? Kila siku eka eka, hii ni laana hii.
Kazi ndio Jafari Supu. Jafari asione sketi, asione kimini. Kipele kimepasuka leo. Kipele kimepasuka. Sawa sawa kabisa walivyonasiana. Wale nataka wanasiane, washikane mpaka afike juu ya anga.
Jamani, hasa maneno gani tunaongea? Tumetoka humo ndani ili tutoke hapa tuje tujadiliane. Tunakuja tena hapa tunaongea maneno machafu na tunazidi kuwatia watu nani pressure huko ndani. Kwa nini lakini?
Jamani, sasa tunamsaidiaje wakati tunokashana sasa?
Nashangaa.
Wameumbuka tena, wameumbuka vibaya wa watu jamani.
Acheni roho mbaya hizo nyinyi. Kitu gani? Kwani hapa nani ambaye hajampitia Jafari Supa? Weka kupitia, weka kupitia, kila mtu hapa kampitia. Kwa hiyo akizalilika Jafari Supa sasa na nyinyi mmezalilika. Mpo bibi kwa taarifa yenu. Alafu sasa kingine mchukua hamna akili. Dazuni dada yetu wa vikoba. Ana hela zetu kibao. Mnavomtia stress na maneno yenu ya kunya hayo. Akipata hasira akikimbia je, mtazipata wapi hizo hela? Acheni roho mbaya nyinyi watoto wa kike kama mjaenda reba.
Sasa unavyosema kila mtu kampitia, mimi amenipitia.
Nashangaa.
Alafu ataka mtu asaidiwe, anasaidiwa vipi? Unajua ile togo kaleka nani?
Ndio hapo sasa unamsaidia mtu mshapita cha kufia kitu gani?
Hebu naomba urudie kwanza. Rudie vile ulivyokuwa unaongea.
Aha. Tangazo, tangazo. Yoyote atakayetembea na mke wangu, atakachokutana nacho asije akasema sijamwambia. Mwenye kusikia na asikie, mwenye kuona na aone.
Msaidizi, sikilizeni. Najua pa kuanzia wapi, twendeni. Twendeni. Mjitu na roho mbaya kama mimi.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi huo heka heka mitaani. Uongo huo heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa heka heka mitaani.
Shemeji, sasa hizi
Tunakusalimia
samahani shemeji yangu. Mimi nadhani umestushwa sana na ujio wetu. Tumekuja hivi kwa ghafla. Ila kuna kitu kimetokea, kuna tatizo kubwa tu. Bila shaka mimi nahisi pasi na wewe iko kitu hakiwezi kutatulika. Shemeji, Dazu ambaye ni mke wako na Jafari Supa wapo gesti wamenasiana. Kwa busara na hekima zako tunakuomba kama umehusika kwa hili, tunaomba ukawasaidie. Uende ukawastiri, wanadhalilika, wanaumia. Lile tukio sio zuri kibinadamu. Na kuomba shemeji yangu, mimi najua we ni mtu mzuri, hauna shida, ni mwema. Kama kuna kitu umekifanya kwa ubaya, umekifanya kwa uchungu, kwa sababu ni mkeo, basi nakuomba shemeji yangu, twende ukawasaidie wale. Shemeji, nakuomba shemeji yangu, mpaka tumefika hapa sisi watu wazima na akili zetu timamu, na maana kuna kitu kipo hapa kinatuuma.
Mimi nimeshtushwa sana na ujio wenu, lakini pia kitu kingine ambacho kimenishtua zaidi ni hizo taarifa ambazo mmeniletea, kwa sababu mimi sifahamu chochote kinachoendelea. Yaani sifahamu chochote kinachoendelea huko, na nimestaajabishwa sana.
shemeji. Ni kweli ujio wetu sisi utakushtua, lakini hichi kinachoongeleka ndo sahihi. Tunachokiomba ni msaada. Dakungwi Kule alipo na mwenzie hali yao sio nzuri. Wewe kama mume wake, yani kuziba zile fedheha zote ni wewe mwenyewe, na kumchafua ni wewe. Unaweza kumjenga katika nyumba yake ni wewe, ila sisi hatuna mengi tulokuja nayo hapa, ni msaada tunakuomba kama shemeji yetu, uende ukamsaidia yule mwanamke, ni mke wako halali wa ndoa. Kile kilichomkuta kule ni fedheha kubwa sana, hajui hata akitoka pale sura yake ataiweka wapi. Hata wewe mwenyewe pia usiwe mkaidi tafadhali. Wanapozidi kunasiana pale na lile joto litapelekea kuwa kwenye hali ngumu sana, hadi kupoteza maisha. Usiwe mkaidi, usiwe na roho ngumu tafadhali. Naomba utusikilize. Kilichotuleta sisi hapa ni uchungu, wala sio kudhihaki. Tafadhali hebu rudisha moyo wako nyuma basi.
Sijui kwa nini nashindwa kueleweka. Eh? Mnataka nizungumze na nini ndipo mtanielewa? Eh? Narudia tena kwa kusisitiza jamani, sihusiki na chochote mimi. Eh? Sijafanya mimi hicho kinachoendelea huko. Kwa nini mnashindwa kunielewa?
Shemeji yangu, mimi naomba nirudi nyuma. Mimi nina kumbukumbu zangu na najua umefanya hivi kwa sababu iko hivi. Hivi unajua wewe ni binadamu. Jafari ana mapungufu yake na mapungufu yake makubwa ni kupenda wanawake. Kungwi ni mkeo, ana mapungufu yake. Pia hata wewe kibinadamu una mapungufu. Hivi iweje wewe ufanye kitu, mtu akufanyie kitu kizito kibaya kama hichi, utajisikiaje? Endapo utajisikia maumivu makubwa yanakupain, basi naomba shemeji yangu, fanya hili. We mtu una busara zako na heshima zako, hebu nenda kawasaidia, unaweza kupoteza maisha. Hiyo fedhea kubwa sana. Nakuomba shemeji yangu, mimi niko chini ya miguu yako. Nenda ukawanasue wale, wameshakosea.
Lakini nikijaribu kuwahesabu hapa, 1, 2, 3, 4, 5, mpo wanawake kama watano. Mnanilazimisha mimi sijui niende kumstiri tena, hasa mwingine sijui mwanaume mwenzangu. Nyinyi wanawake watano tena mko wengi kuliko mimi, mmeshindwa nini kwenda kumstiri huyo mwanamke mwenzenu mpaka mnilazimishe mimi ambaye niko peke yangu nikamstiri huyo mwanaume? Nitamweza kweli? Kama nyinyi wengi hivi mmeshindwa, mimi nitaweza? Nitawezea wapi?
Shemeji, anayeweza kufanya lile jambo si mtu binafsi, ni wewe pekee uliokuwa na mahusiano naye yule mtu, na lile tego ni lako, yule ni mke wako. Kiuhalisia ni hivyo tu.
Sasa hivi nyinyi, ngoja niwaulize tena, mna akili timamu kweli mnavyojiona? Eh? Mna akili timamu kabisa? Kwa sababu siwezi kupoteza nguvu zangu nyingi ni washauri au niwaelekeze jambo ambalo ni dogo sana, hata mtoto yani wa chekechea anaweza akaelewa kuliko nyinyi. Mnataka nizungumze na nini ndipo mje kunielewa kwamba kweli anachozungumza huyu mjomba anamaanisha? Mimi naomba nirudie tena tena kwa busara kabisa na upole kwamba sihusiki na chochote kinachoendelea kwa hao mabwana huko. Sijui mnanielewa eh? Hivi nazungumza na watu wa aina gani mimi?
Sawa sawa, si tunaondoka.
Kabla mjaondoka, naomba mtambue kabisa na muweke akilini mwenu kwamba mimi sihusiki na kitu chochote ambacho kinaendelea kwa hao mabwana. Sijui mnanielewa? Na msije mkarudi tena hapa kwamba bwana sijui tunaomba ukamsaidie Kungwi, ukamsaidie Jafari Supa, wamenasa. Huo ni uzinzi wao, ni wao wenyewe. Mungu kaamua kuwalaani kwa sababu naamini huyu Jafari Supa ana mwanamke wake na huyo Kungwi ana mume wake. Wameamua kufanya hivyo, Mungu amemkwaza, wamenasia huko. Sasa masuala ya kimungu mnakuja kuniambia mimi kwamba eti nimehusika, mnitake radhi. Sijui mnanielewa. Sijapendezwa kabisa na ujio wenu. Tena siku nyingine mjiheshimu, msije mkathubutu kuniletea upumbavu wa namna hii. Nitakuja kumchalua mtoto wa mtu hapa afu tukaona na wabaya. Sijui mnanielewa. Niwatakie safari njema. Haya, nendeni.
Sawa shemeji, ila nikwambie tu, najua kuna siku ulitoa onyo, ila umefanya hivi kwa makusudi na kuwadhalilisha wenzio. Ila kumbuka, hapa chini ya jua kila anayemfanyia mwenzie baya Kila siku huwa linamrudia. Tuondokeni.
Hizi kazi za jamii hizi, hata ukichoka inabidi ufanye tu, kwa sababu ni majukumu yetu. Tumeyachagua tena kuhudumia watu, basi inabidi.
Shikamoo baba.
Marhaba. Vipi? Mbona unaema?
Baba, kama unavyomjua Jafari, tabia yake kuchovya chovya. Kuna mdada kahamia hapa mtaani juzi kati. Jafari kamchukua kaenda naye guest. Hatimaye wamegandiana. Tumeenda kwa mume yule dada, tumezungumza naye lakini hataki kutusikiliza. Kwa hiyo baba, tunaomba msaada wako.
Ayo yo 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 yeah.
DJ Vani mzee wa vinanda.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi huo, heka heka mitaani. Uongo huo, heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo, heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa, heka heka mitaani.